Tumsifu Yesu Kristo. Leo ningependa kuzungumza na wafanyakazi wa serikali au waajiriwa ambao wanapokea mishahara. Shalom taifa la Mungu. Namshukuru Mungu kwa neema zake na baraka zake. Karibu sana hapa katika madhabahu ya Biblia Times. Tunajaribu kutoleana tongo tongo ili tuweze kuishi katika misingi ambayo ni sahihi. Usifikiri kwamba Mungu hatoi utajiri. Mungu anatoa utajiri, lakini kuna utaratibu ambao unapaswa kuufuata. Karibu sana. Na leo ningependa kusema na waajiriwa. Amina. Kama wewe ni mwajiriwa na pengine umekuwa mtu ambaye unapokea pesa, lakini kila ukipokea pesa huelewi pesa ile inaisha vipi. Mshahara wako ni 500,000, lakini kila ukipokea ile 500,000 unashindwa kuelewa ile 500,000 inaenda wapi. Unashindwa kuelewa mshahara wako unapotea vipi. Leo nataka nikusomee neno moja ambalo ni la msingi sana. Ukisoma Hagai 1:6 sehemu ya mwisho kabisa inasema, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Na ukisoma kuanzia juu utaona Nabii Hagai alikuwa anajaribu kuweka sawa watu waweze kurudi kwa Mungu. Amina. Na alikuwa anajaribu kuwaambia kwamba hakika wanapaswa kutengeneza mahusiano yao na Mungu, na kwamba wasitangulize maisha yao, wasitangulize hivi vitu vya duniani, wasitangulize mambo yao wakamsahau Mungu. Amina. Na maana ya kwamba umepata mshahara lakini umeutia katika mfuko uliotoboka toboka, maana yake nini? Umepata mshahara lakini vimetokea vimatobo matobo kwenye mfuko wako ambao vimepelekea pesa ipotee bila wewe kujua. Na ni kivipi hivyo matobo matobo? Ni vitu gani? Matobo matobo ni kama vile magonjwa, wanawake wasioeleweka. Umepata tu mshahara ntapu, umeenda kulewa jioni, kaja mdada umemwelewa, umemtongoza, mara kidogo kakupa masharti, nipe 50,000, umetoa 50,000 kwenye 300,000 yako, umetulia kidogo, umekaa kidogo, mara umegonga mtoto, elewi hata alitokea wapi kwa sababu umelewa, umeambiwa faini, mara kidogo umezini na mtoto wa shule, wazazi wamekukamata kwamba I say bila kutupa milioni 5, umetoa milioni 5, umekopa kwa watu, so mshahara wote umeuweka kwenye mfuko uliotoboka. Na hivyo vyote, uzinzi, ulevi na kila aina ya vyanzo vya mambo kama haya, mara nyingi ni kwa sababu unakuwa haujatengeneza mahusiano na Mungu. Amina. Kwa sababu anayelinda ni nani? Ni Mungu. Nje ya Mungu unakuwa umempa uhalali shetani. Ndani ya Mungu unakuwa umempa uhalali huyu Mungu kuhakikisha anaweka ulinzi. Na maana usishangae mnalipwa mshahara ule ule, mwenzio anaendelea kutoboa kule, maisha yanaendelea vizuri, wewe bado uko pale pale, na pengine ndo madeni mengi. Yaani ule mshahara ndo umekuwa chanzo cha madeni, kwa sababu imekuwa kila ukipokea ule mshahara, ndo matatizo yanakuwa mengi. Kuna mtu anatamani hata usiupokee huo mshahara. Amina. Kwa sababu umemwacha Mungu. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye binadamu. Umenielewa? Basi badili maisha yako leo. Rudi kwa Mungu ili akupe ulinzi, ili azibe hayo matobo matobo kwenye huo mfuko. Amina. Ili azibe hayo matobo matobo. Kwa Mungu kuna raha sana. Unaweza ukaingiza 30,000 lakini yani haiishi. Haiishi, yani haiishi. Si tunaelewana mpaka hapo? Yani sawa na sabuni. Kuna mwingine atachukua sabuni kipande kile kile, atafua nguo 30. Lakini wewe nguo 5 tu sabuni imeisha. Sabuni ngumu ipo kwa Mungu, kwa Yesu. Sabuni laini laini ipo kwenye uvuguvugu. Yani haupo kwa Mungu, haupo kwa shetani. Na kama upo kwa shetani sasa hakuna mafanikio ya kudumu. Sawa, utanunua magari, utafanya nini, lakini mwisho wako sio mzuri. Hautaishia kwenda motoni tu, lakini utaishi maisha magumu sana ya siri. Utalala na majoka, utatembea na kaptula, hautavaa vizuri, au utakuwa na likidonda sehemu mafichoni huko ambako halionekani. Ndio masharti ya shetani. Na ukisha kufa, hiyo laana utawaachia na watoto wako. Usifikiri unawasaidia, kwa sababu kuna watu wanajidanganya, mimi Nataka tu familia yangu ifurahie kwamba mama yangu anateseka, kwa hiyo nikaona niende nikatoa kafara ya mtoto wangu ili watoto wangu wengine, katoa kafara ya mama ili watoto wangu wasome shule nzuri. Haitaishia kwako hiyo laana, haishii kwako, na hao uliosema unawasaidia na wenyewe inawakuta. Tumsifu Yesu Kristo. So watu, laana ni moja ya sababu kubwa ambayo inafanya hivyo, na laana inakuja kwa sababu umemsahau Mungu. Amina. Tumtumikie Mungu kuanzia leo na kila kitu kitakuwa sawa. Mungu awabariki sana.